Mimi nishukuru sana. Sisi kama halmashauri hapa tumechangia shilingi milioni 200. Na TARURA wenyewe wamegusa kwenye mfuko wao wamechangia milioni 100 na point. Lakini yote ni serikali ya awamu ya tano. Kazi inayofanya ni nzuri sana. Hapa kulikuwa na adha kubwa. Adha ambayo imekuwa ikikosi watu, nadhani kilio chao tayari kimeshasikika. Kwa sababu ninajua serikali ya awamu ya tano, mimi ni mshabiki wa timu ya Barcelona, wanacheza kama timu ya Barcelona. Anapiga kule waziri mkuu, anacheza Makonda, anacheza Magufuli, anacheza Samia. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri. Na mambo yatafanyika kwa kadiri tunavyoenda, na hili daraja linaenda kukamilika kabla ya miezi mitatu, siku 90. Lakini ni fursa kwa wananchi, ni ajira kwao. Hatutegemei mkandarasi atoke na watu wa kubeba zege kutoka maeneo mbalimbali, ni wananchi wa hapa hapa. Na mkandarasi amesema watu tu ambao ni vibarua atoke na barua serikali za mtaa waweze kufanya kazi. Lakini tumemhamasisha kwa janga lililopo, lazima kwenye saiti yake awe na ndoo za kunawia, watu lazima nawe mikono, na yeye amethibitisha kwamba ataweka, mtu akifika tu hapa lazima anawe mikono. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo. Nashukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa.
Leo tunakwenda kulala kwa furaha kubwa, na hasa hiyo Jumatatu tukiona wakina mama wenzangu, pigeni vigelegele. Kwa kweli leo ni ndoto, ni ndoto kabisa tulichokisikia hapa. Na juzi juzi tumepoteza kijana wetu, lakini niombe kwa mkandarasi kama nilivyosema mwanzo, apite angalie katika watu waliopoteza nyumba, na mimi nimepoteza nyumba na kila kitu kilichomo ndani, mto kutoka kwenye eneo lake kwenda kwenye eneo la makazi. Kwa hiyo wauangalie, ikiwezekana watusaidie urudi kwenye eneo lake, baadaye basi ujenzi uendelee, au ujenzi ukiwa unaendelea na huku mto urudi kwenye eneo lake. Niwashukuru sana sana serikali yangu ya John Magufuli na mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa Mzee Kilongo na diwani wangu Manota kwa kazi kubwa walioifanya. Leo hii tunakwenda kuona ni ndoto inakwenda kufanyika.
Watoto wetu wote wanategemea kwenda kupata elimu maeneo ya Makoka. Daraja kubwa ni hili hapa, linaumiza zaidi watoto, wamama hawakai kwa raha ndani ya nyumba. Shughuli zetu zote za kikazi tunategemea barabara hii hapa. Tunashindwa kuvuka barabara hii kwenda ng'ambo kufanya kazi, wa ng'ambo wanashindwa kuja kufanya kazi ng'ambo ya pili. Majumba yapo hapa. Watu wanapanga nyumba ng'ambo ya pili, mtu anakuambia mimi siendi kule ng'ambo kwa ajili barabara hakuna sehemu ya kuvuka. Hiyo ni kero kubwa sana. Manyumba mengi hapa yamekaa yako wazi, magofu, hayana watu wa kuishi kwa sababu ya nini? Ya barabara hakuna.
Ujenzi rasmi wa daraja hili tunalianza Jumatatu, na daraja hili litakuwa la milango miwili, yani box culvert ya milango miwili yenye mita 11 na capacity ya ni tani 10 kamili, na tutaweka kibao hapo kitakachoruhusu magari kupita tani 10 kamili, isipite zaidi hapo kwa sababu itaharibu daraja.